Wakisii ni marafiki wetu, Waluhya ni marafiki zetu, huyu Eugene Wamalwa tumeshikana, ni makuzo. You cannot isolate a community. Sisi tumeshikana na wale wengine, na ndio tumekuja hapa leo kanisa na kutengeneza urafiki. Tuendelee kuketi pamoja kama Wakenya, tuendelee kutafuta uhusiano na utengamano katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nizungumzie kidogo hii nchi. Dr. Matiang'i, I know you must be a very sad man, having been CS Interior and looking at what is happening in the country. You must be a very sad public officer and a Kenyan. Ya kwamba hii nchi imekuwa a country of goonism. Tumeona maneno ambaye ni aibu. Na mimi nilikuwa nimemwambia William Ruto tukiwa serikalini, alitaka kupea hiyo kijana anaitwa Murkomen kazi ya interior. Nikamwambia hapana, hii kijana ako na utoto mingi bado komaa. Hiyo kiti ya interior nataka mzee amekomaa, somebody who is not emotional, who is not excitable, and somebody who can sit with security chiefs and make good decisions. Hii maneno ya goonism, kuna ofisi imefunguliwa pale Lavington na Murkomen na Raymond Omollo. Kazi ya goonism ile yote inaendelea Kenya ndio wanapanga. We no longer have CS Interior and coordination of national government. The CS we have, Kipchumba Murkomen, is the CS for coordination of goons, violence and intimidation. Ile maneno imetokea jana. Huyu mjumbe ya huko alijaribu kupanga goons, vijana ya Wakikuyu, na wakapatia deposit ya 5 million. Usiku vijana wakafanya mkutano na wazee, wakasema Wakikuyu hawatapiga Wakikuyu tena, wakamrudishia pesa yake. Ndio huyu Ichung'wah akakimbia kwa Murkomen na Kasongo, akasema tukikubaliwa kufanya mkutano Kikuyu tumeisha, ameisha. Na hata akatisha ya kwamba kama polisi wamsaidii, he will resign as majority leader. Kasongo was reluctant because he is also a seasoned politician. Alijua hiyo kitu will hurt him. But Ichung'wah threatened ya kwamba asiposaidiwa na polisi ati atawacha kazi. So they gave in to him. The unit that attacked us in Kiambu was not the local police. They are actually complaining. The commanders there are up in arms. It is the same squad that attacked us in Witima Church, a squad of 12 police officers ambaye uchunguzi umefanywa, walionekana walitupiga Witima. Kasongo amesema wasishtakiwe. Murkomen amefufua hiyo unit. The regional commander was transferred to the coast region. Those officers had been transferred to other areas. They were all recalled in Nairobi na sasa wako kazi. Ndio walikuja pale na marisasi na tear gas na kuumiza viongozi na kuumiza wananchi. In fact, tear gas ilianza kupigwa saa 3. Wananchi wa Kikuyu wakavumilia mpaka tear gas ikaisha. And there was no tear gas in Nairobi. Officers have told me in confidence, Murkomen authorized a chopper to go to Nyeri kwenda kutafuta tear gas ya kuleta pale Kikuyu. Now what has happened with Kipchumba Murkomen? Ameweka watu ya jamii yake kila county. Pale Kiambu ameweka county commissioner, various OCPDs and various OCSs. Hao ndio walifanya mkutano wakakubaliana na hiyo unit kutoka Nairobi vile watu watapigwa. The rest of the officers are very unhappy. Hapa Kajiado ameweka mtu ya jamii yake anaitwa Michael Yator as county commissioner. Last night, baada ya that squad kumaliza kazi Kiambu, wametumwa na Murkomen kukutana na county commissioner anaitwa Michael Yator kupanga vile watafuruga mikutano yetu leo. Mimi nataka kuuliza William Ruto, hapana sumbuana na hii Wamasai. This is a very peaceful community. Don't provoke this community. Unapanga ati mkutano ifurugwe na hiyo squad pale Isinya.
Pale Kiserian wakiwa na plain clothes na wanavaa mask wasionekane, lakini tuliwaona jana. It's the same group that was in Witima. You have already provoked the mountain people. Now you want to provoke and agitate the Maa Nation. I have no authority to advise you, but for the sake of this country, I think it's my civic duty, William Ruto, to tell you. You appointed a reckless, excitable, dangerous, childish, juvenile fellow as Minister for Interior, and you gave him instruments of violence. That Murkomen of yours is going to burn this country, the way things are going. And we have a duty to tell you, as we go towards the elections, if that Murkomen is going to remain in that docket, he is going to burn this country. Yesterday, those police officers aimed bullets, live bullets, kwa gari ya Mheshimiwa Matiang'i, kwa gari ya Mheshimiwa Kalonzo, kwa gari ya Riggy G. Ni Mungu tu alitusaidia. Let me tell you, William Ruto, today, on record, because it's important that I advise you. Not that it is my job, but I'm a Kenyan, and I belong to this country, and I have no other country. If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. This country, and this country will face civil strife and will have no country. William Ruto, you are playing with fire. You have allowed a childish character called Murkomen to play around with national security and the stability of the Kenyan state. These are very popular leaders. You may not know, and you don't know the agitation that is going through the minds of the Kenyan people. If I had been killed in Witima, today you would not be in State House. If yesterday Fred Matiang'i had been shot or Kalonzo Musyoka, you would not be in State House. Kenyans will drive you out of State House and there will be no country here. Please, we respect our constitution. Bad as you are, terrible as you are, much as you have ruined the country, we are reasonable enough to know that this is a country of the rule of law. And we are willing to wait for the next 14 months to remove you through the ballot. Don't create a situation where Kenyans will remove you from power. And one of the ways for you to leave State House is to injure or kill the leaders of the United Opposition. You have abandoned the country. You are so serious in business. Umewachia mtoto kidogo, young fellow who is excited by power and money to mess the country. How do you send a killer squad to kill leaders of this country? Leaders who are popular in their own right. People who have very serious following. I'm just urging you to call yourself for a small meeting tonight, ukiwa peke yako, with a small notebook, and analyze where you are taking this country and what you are doing by allowing Murkomen to go rogue and to create situations where leaders of this country can be hurt or killed. In that mayhem of yesterday, a rogue police officer can just kill one of the people. Labda polisi amevuta bangi yake hata hajui nini inaendelea, akuje apige Fred Matiang'i. What will happen to this country? If yesterday Riggy G was shot in Kikuyu, what would happen to this country? Please, William Ruto, you have messed this country enough. Don't set this country Into civil war. This is our country, we have no other country. Hatuna nchi ingine. Na ndio mimi juzi I faced you head on, nikakwambia nimeona Murkomen akisema ati nimekukosea heshima. Sasa kukuambia unadanganya Wakenya, hiyo ni kukosa heshima? Kukuambia people were attacked in church in Witima, in PCEA Kariobangi, PCEA Mwiki, you have taken no action. Nimekukosea heshima namna gani kukuambia ukweli? Kukuambia nilikuwa nimemaliza pombe ya kienyeji hii ya kuua watu umerudisha, hiyo ni kukosa heshima namna gani? Kuambiwa na Methu uliahidi barabara hii na hii hujajenga, hiyo hapana kosea wewe heshima. We are just being truthful because the fellows around you akina Murkomen don't tell you the truth or you don't seem to understand what is going on in the country. Number two, sisi bado kosea ofisi ya rais heshima. Rais mwenyewe ndiye ameteremsha heshima ya hiyo ofisi. Ameenda Western kuliko aongee mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, anaanza kutangaza ati kuna ng'ombe imekufa na imeuawa na kupe. Sasa president wa Kenya ameanza kusema ati kuna watu wamekula.